Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika Lunch Time inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na mchana wa leo tunaenda kuomba kinyume na roho za kucheleweshwa kwa wale wafanyabiashara, lakini pia na kwa wale watu walioajiriwa kazini kwao, ama umeajiri watu, ama una mradi wako, ama we mwenyewe umeajiriwa kwenye kampuni fulani ama kwenye shirika fulani. Nataka twende tukakemee na kuondoa roho ya kucheleweshwa. Na hii roho ya kucheleweshwa tunasoma katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, kama vile asubuhi tulivyoshughulika na roho za kuibiwa, tunaona nguvu za giza ndio zinazohusika, lakini sasa tunaendelea kusimamia mstari ule ule ambao unasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunaenda kinyume na roho za kucheleweshwa, na dalili zake ni kama zifuatazo: kwamba unapanga vitu vitokee, unaona kabisa vinakaribia kutokea, lakini huvioni vikitokea. Ama unaplani vitu ndani ya moyo wako, unaona kabisa hili jambo unaweza ukalifanya, lakini kutokea linakuwa ni shida sana. Au unaanza jambo linaishia njiani. Unakuta jambo la leo unalifanya leo, kesho na kesho kutwa ndio linakuja kukamilika. Au jambo la leo utazungushwa we mpaka lije likamilike, huoni tena faida ya kile kitu ulichokuwa unakitarajia. Ni roho za kucheleweshwa ambazo ni mgawanyo tu wa mapepo haya haya ambayo ni majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ambayo yanaongozwa na mkuu wa giza hili ambalo maandiko yameelewesha kabisa katika kile kitabu cha Waefeso. Kwa hiyo sasa nataka twende tukaombe, kwa sababu Paulo alipokuwa akiongea na Waefeso aliongea akatoa picha halisi ya vile giza linafanya kazi, na ndio maana hakutaja kitu kimoja kimoja, lakini aliongelea jeshi lile na mgawanyiko wake, jeshi la mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hapo pana mgawanyiko wa mapepo kila aina, wengine mapepo ya magonjwa, mapepo katisha tamaa, mapepo ya uchungu, mapepo ya hasira, mapepo kila aina iko hapo. Kwa yule mkuu wa giza hili anaamua sasa kwa huyu mtu apeleke mapepo gani. Kwa hiyo utaona kuna mtu mmoja unashuhudiwa kwamba ombea kinyume na roho za kucheleweshwa, mwingine akaambiwa ombea kinyume na jambo fulani, ama usiku wa leo katika maombi ya ukombozi tuliombea kinyume na roho ya kuibiwa. Unakuta ni vile ambavyo roho ya Bwana anataka kumhudumia mtu fulani. Kwa hiyo haya maombi ni kwa ajili ya mtu mmoja ambaye unaona kabisa hivi ninavyoongea ni wewe, Mungu anasema na wewe. Mchana wa leo nataka twende tukafanye ukombozi kwa ajili ya kazi ya mikono yako, iwe ni biashara, iwe ni mahali umeajiriwa, iwe ni miradi yako. Tunataka twende tukaombe. Endapo ndani yako unashuhudiwa ya kwamba kuna ucheleweshwaji fulani, mpaka hivi tunaingia mwezi wa 8, unaona kuna mambo mbona hayaendi. Kwa nini mambo hayaendi? Ni kwa sababu kuna ucheleweshwaji. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, mchana wa leo ninakushukuru kwa vile ambavyo umeamua kumhudumia mtoto wako huyu. Mafuta yako kinyume na roho za kucheleweshwa, kinyume na roho zinazomrudisha nyuma, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninabatilisha nguvu za giza zinazoleta ucheleweshaji ndani ya maisha haya. Ninazibatilisha nguvu za giza zinazoleta ucheleweshaji kwenye biashara hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naenda kinyume na nguvu za giza zinazoleta ucheleweshaji kupitia kuleta magonjwa ya mara kwa mara. Naenda kinyume na nguvu za giza zinazoleta ucheleweshaji kupitia kuzungushwa na watu ambao wanasababisha muujiza utokee. Roho Mtakatifu, mapepo yamewaingilia watu wanaotakiwa kusababisha vitu kutokea kwa mtoto wako huyu, yamewaingia na kuwachelewesha. Jambo la leo wanafanya baada ya wiki. Katika jina la Yesu ninaharibu roho za kucheleweshwa katika maisha ya mtoto wako huyu. Ninafungua milango iliyofungwa, ninaachilia roho yako Bwana ikatembee. Kila kilichosimama kinachochelewesha kwa kujua ama kwa kutokujua, Mungu aliye hai, mtoto wako huyu afunguliwe mchana wa leo. Ninaamuru fedha zimjilie, ninaamuru wateja wamjilie, ninaamuru kibali ofisini kwake, ninaamuru neema mahali anapofanyia kazi, ninaamuru baraka kwenye mifugo yake, ninaamuru baraka kwenye kilimo chake kwa jina la Yesu.
Pokea hiyo neema mchana wa leo, pokea neema kwa jina la Yesu, pokea neema. Kamba za uharibifu zimekatika, kamba za uharibifu zimekatika, giza linaondoka, giza linaondoka kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo sasa. Baba, asante kwa neema hii, asante kwa mkono wako, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen, amen. Basi Mungu akubariki na uwe na mchana mwema. Na ukiona ndani yako unasukumwa kuachilia sadaka, ukiona vile ambavyo vimeongelewa ni maisha yako ndio yanasemeshwa, basi utachukua hiyo sadaka yako na utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na mchana mwema. Amen.